Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly subscribe to my YouTube channel, like, share and comment. Guys, hey, I'm even wondering what is happening. Sielewi. Kwa Senior Dave, let us just put them in prayers. Tuombe Champe sana sana. Juu Champe ndiye anawindwa kwa hii mambo yote. Na sijui ni hiyo ni spirit gani imeamua tu iwinde Champe. Na Champe hata husiki na hii mambo. Saa hii nasikia Champe amevura miguu, amekimbizwa hosi. Sasa ndio nashindwa. Huyu Ndolo wakati walikuwa na Senior Dave kwa studio the last time, akaambia Senior Dave amwachilie aende nyumbani, yeye ataenda kutoa Champe na amesamea Champe, amesamea Senior Dave. So ataenda hosi aweze kumfungua na amwachilie na achane na mambo mingi na aombe nani Champe msamaha. So we thought mambo itakuwa hivyo. Sijui kulienda aje. After ameenda hosi akamfungua, but hakumfungua ile vizuri. Alimfungua tu kidogo. Champe akakuwa sawa kidogo kidogo. Sasa akawacha hosi akaenda. Sasa mimi sijui ni nini ilimrudisha. Kidogo kidogo akarudi hosi. Akawa mkali, akaanza kuthreaten Senior Dave. Anataka pesa na asipopata hizo pesa ataua Champe ili akuwe funzo kwa wengine. Sasa mimi najiuliza Champe alikosea wapi? Champe mamake ushago ni mgonjwa. Sasa sijui ni mgonjwa juu ya history ya Champe ama hata sielewi. Champe mwenyewe anashinda anashika huku. Sasa nashindwa mbona huyu Senior Dave hakuconfirm kitambo Champe hana kidney. Ndolo anaitisha pesa 1 million na ashaibia Champe nini kidney. Kumaanisha hata Champe hakunotice hii mambo ya kidney vizuri ilipotea aje. Which means maybe alipewa tu ile cocaine ama alipuliziwa akapoteza fahamu na hivyo ndio venye waling'oa kidney. Sasa mi swali ni walitumia daktari kung'oa kidney after wamempulizia cocaine ama ni hao majangili waling'oa hii kidney? Na kama walimng'oa kidney walitumia njia nzuri ama walidamage hizo parts zingine? Juu kuombewa amejaribu kupeleka hosi, hosi ikashindikana, amepelekwa kwa pastor. Thank God huyo pastor ni mzuri, yule mama umeona anaomba na ako na Roho Mtakatifu, amemwombea. So Champe ako vizuri, lakini mimi sioni kama Ndolo amemwachilia, bado anamuinda. Ndolo akasema vizuri, akaambia Senior Dave, it's either ampatie hiyo 1M ama muoneshe wale watu ambao walimlaghai hizo pesa 1,000, hiyo 1 million. Sasa si akaleta Miriam. Wakati alileta Miriam, jamaa akakuwa tu sawa, akasema Senior Dave nimekusamea na nimekusamea hii yangu yote. Sasa mimi nashindwa, shetani ni shetani tu, hata muagree bado anageuka. Msikuwe mnangoja ati shetani akuje na pembe zinakaaje. Ni spirit huingia mtu ndiye anakuwa na ile spirit ya ushetani. Juu sasa Ndolo after ma make deal vizuri, amesema aletewe watu ama 1 million. Ameletewa watu bado anageuka Senior Dave. Mtoto wenyewe sijui atakuwa aje. Guys, mkiwa huko nje, mkuwe mnajiombea, mnaombea familia yenu. Juu ukiangalia Champe kuna spirit fulani huwa inamuanda. Champe mara ya kwanza Senior Dave akimsanitize alikuwa na dem, unaona? Huyu dem alikuwa mtoe sacrifice on Sunday. Bahati nzuri Senior Dave akamsanitize, hiyo mambo ikafanya nikaisha. Champe akarogwa akawa anakula nyasi, unaona? Akapelekwa kwa pastor akaombewa akawa vizuri vizuri. Baadaye tena akakidnapiwa na the same same dem na ule pastor mwenye wa mashetani wa madevu. Wakasumbua Champe sana. Wakamficha akakula nyasi, mtoto wenyewe akateseka. But we thank God akaombewa akakuwa sawa. Aya, Champe after that tena akapatana na dem. Kupatana na huyu dem, kumbe tena dem ni wa mashetani. Tena dem akataka tena kumtoa ni sacrifice. Thank God alimleta kwa studio, Senior Dave akamsanitize. Kusanitize huyu dem akapata tena kumbe alikuwa anapanga kutoa Champe sacrifice. Ikawa bahati nzuri tena Champe akarudishwa kwa pastor, akaombewa akakuwa sawa. Sasa hii kukidnapiwa na kuchukua kidney yake imekuwa mara ya tatu. Mimi naona kuna spirit imeanda Champe. Ile inafaa disconnect nayo, aende kwa madhabahu akatane na hiyo roho. Isikuwe inamuinda ile roho ya mauti.
Isiwe na muinda. But please guys, let us pray for them. Sana sana Champe si kuzuri. Juu saa hii hatujui Ndolo anapanga nini. Na si tulikuwa tumeagree hata tukasema Ndolo ni mzuri. Kwanza comment section, huo Ndolo ni mzuri akuwa security wa Senior Dave. Sijui Ndolo nimeanza kumpenda girls, mkaanza kufall in love na Ndolo. Kumbe alikuwa ameshatoa Champe kidney na bado anaitisha pesa. Mimi chenye naomba tu, hata mi najua hizi pesa za nani Champe kutolewa kidney ama DCI, fake DCI na FBI ndio wamekula. Wamekula hizi pesa za kidney. Ndolo hata bado hajatumia hizo pesa, of course washakula. Mi naomba kama ni Ndolo atapambana na hawa watu, aachane tu na Champe, ang'ang'ane na huyu FBI, Na huyu DCI wakiwa wawili hivyo. Kwanza hata Fred, ki Fred. Nikiamini Fred venye alikuwa anasaidia guys. Muombe sana Mungu awapatie Roho Mtakatifu, akuwa anawaelekeza mjue kile kiwa kinaendelea. Kama Senior Dave angejua jamaa anampangia nini ule Fred, mpaka akakidnap bibi yake, akaenda akakula bibi ya Ndolo, akakidnap bibi ya Senior Dave. Haya, amekula 1 2.5 M kutoka kwa Ndolo na baada akaitisha DCI tena 1.5. Hizi pesa zote baada amebeba kiburi haizi toa. Sasa mi nashindwa hizi pesa mingi zenye Fred amekula wakiwa na ule DCI mwingine, mbona Ndolo asifuatilie hao, anafuatilia tu hii 1 million akitesa Champe. Hmm? Amuoni ni kama alikuwa na grudge, atake story ya Senior Dave aendeleze hii mambo, that's why anaendelea kutesa Champe ili Senior Dave maybe afanye na give up. But tutazidi kuomba Senior Dave usi give up mahali popote ulipo. Thank you guys. Naomba msubscribe, like, share and comment. Bye bye. Let us meet again.